Ndugu viongozi wafanyakazi, ndugu wafanyakazi, mabibi na mabwana, naomba sasa niingie kwenye lile neno lililotakiwa kusema. Wafanyakazi oye! Ndugu zangu, mimi ni mama na mama ni mlezi, lakini kuna msemo wa Kiswahili unasema masikini hapendi mwana. Maana yake hata kama unataka mwanao apendeze, lakini kama uko maskini utaonekana humpendi mwanao, kumbe huna uwezo wa kumfanya apendeze. Ndugu zangu wafanyakazi wenzangu, kwanza kabisa kama nilivyosema awali, dai hili ni la msingi na la kweli. Mishahara haijaongezwa kwa muda mrefu. Nataka nitamke wazi kuwa mimi binafsi natamani sana kuona kuwa mwaka huu mishahara ya watumishi ingeongezwa, ila kutokana na sababu mbalimbali nimeshindwa kutimiza matamanio yenu kwa mwaka huu. Kama mnavyofahamu, kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa korona, kasi ya ukuaji wa uchumi duniani imeshuka. Kwetu Tanzania, kasi ya ukuaji wa uchumi imepungua kutoka wastani wa asilimia 6.9 hadi asilimia 4.7 mwaka huu. Hii ina maana kuwa uwezo wetu kiuchumi umepungua. Zaidi ya hapo, kutokana na hatua ninazotarajia kuzichukua za kufuta tozo na kodi zinazobugudhi wa Tanzania, mapato pia yatokanayo ya kodi yatanipungukia kidogo kwa muda, baadaye yatapanda. Hivyo basi, kwa kuzingatia hayo yote, imekuwa ni vigumu kwangu, na kwa sababu ndio kwanza nimeingia, sijakaa vizuri, imekuwa ni vigumu kwangu kuweza kuongeza mishahara mwaka huu, lakini nimejitahidi kuangalia mambo mengine kadhaa, mbali niliyoyasema ya kupunguza kodi na kufuta tozo mbalimbali za wafanyakazi. Na kwa kutambua umuhimu wa wafanyakazi, serikali tunakusudia kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha maslahi kwenye mwaka ujao wa fedha, yaani mwaka bajeti inayopitishwa sasa hivi, ikiwemo tunakwenda kupandisha vyeo watumishi 85,000 mpaka 91,000 wanakwenda kupanda vyeo, ambao wataigharimu serikali shilingi bilioni 449. Tunakusudia pia kulipa malimbikizo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 60. Tunakwenda kufanya mabadiliko ya kimuundo wa utumishi yatakayogharimu takriban shilingi bilioni 120 na pia kuajiri watumishi wapya takriban 40,000 ili kuwapunguzia mzigo watumishi waliopo, hususan kwenye sekta za elimu na afya. Ajira hizi mpya zinatarajia kuigharimu serikali shilingi bilioni 239. Sasa baada ya hatua zote hizo, lakini sambamba na hayo, kama nilivyosema awali, mwaka huu tunakusudia kupunguza viwango vya kodi za mishahara kwa watumishi kama nilivyosha kusema. Aidha, tutaendeleza jitihada za kudhibiti mfumko wa bei ili kupunguza kasi ya kupanda kwa bei za bidhaa. Hivyo basi, ni matumaini yangu kwa jitihada hizi zitasaidia kupunguza ukali wa maisha ya watumishi. Lakini niwahakikishie wafanyakazi wenzangu kuwa mwakani siku kama leo ninakuja na package nzuri ya kupandisha mishahara. Tutahakikisha tunapandisha mishahara ya watumishi ikiwemo kuongeza kima cha chini cha mishahara kwa sekta ya umma na sekta binafsi. Na katika hilo Naagiza kuundwa kwa haraka kwa bodi za mishahara ili waianze kazi hii sasa hivi. Mwakani niwe najua napandisha kwa kiasi gani.